Nyakati ili umuone Mungu,
Agree the moment so that you will see the Lord, so that you'll be happy with life.
ili ufurahie maisha, lazima ukubali nyakati.
You have to accept the moment.
Haleluya!
Hallelujah.
Kubali tu kwamba sasa hivi sina hela.
Accept that right now we don't have money.
Unajua kinachotesa watu wengi,
You know what makes people to get into trouble?
wanapitia nyakati fulani,
They pass into some moment.
alafu hawataki kukubali kama wako kwenye nafasi fulani.
They want to agree that they are in another level.
Yaani nyakati unayopitia hiyo,
In that moment you are passing through, accept you will not get into trouble.
ikubali, haitakupa shida. Watu wengi wanapata shida kwa sababu ya nyakati wanazopitia.
Most of the people, they do get trouble because of the situation.
Haikubali ile hali alionayo,
They don't accept the situation.
hiyo hali lazima ije, alafu iondoke.
The situation must come and they get away.
Ukiikubali, mwambie jirani yako, kubali tu,
When you accept, tell your neighbor, accept it.
mwambie kubali una
Accept that you don't have, so that will be given.
ili upewe, kwa sababu kila ambaye hana ndo anapewa,
Because the one who don't have is the one who is given.
alionacho hapewi.
The one who have will not be given.
Kama wewe unaona unacho, nani alikupe?
If you find that you have, who can give you?
Ha? Wanaopewa ni wale wenye uhitaji.
Those who are given, the one who in need.
Andiko limesema ombeni nanyi mtafanyaje?
The scripture says, ask and you'll be given.
Ombeni nanyi mtafanyaje? Ombeni nanyi mtafanyaje?
Ask, then you'll be.
Tafuteni nanyi mtafanyaje?
Search, then you'll be.
Kwa lazima ukubali kwamba sasa hivi ni wakati wa kutafuta, kwamba ninatafuta kwa juhudi zote ili baadaye nikajipate.
You have to agree that now I have to search. I search for the effort so that I will get it.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa wewe kila wakati unajiona unajipata tu.
Every time you found that you have,
Lazima ukubali sasa hivi ninatafuta.
you have to accept that I'm searching now.
Hicho ndio kinatesa watu wengi,
That will make most of the people to trouble.
hicho ndio kinaonea watu wengi.
That will make most of the people to suffer.
Hata kama mtu anatamani kukusaidia,
Even though someone wants to help you,
anataka wewe uwe wazi kwamba ninahitaji msaada.
wants to be open, that I need your help.
Maana andiko likasema Mungu akawaponya watu walio na haja ya kuponywa.
That's what the scripture says. God healed the people, those who was in need to be healed.
Sijui unanielewa sawa sawa.
Do you understand properly?
Yesu akawaponya watu walio na haja ya kuponywa.
Jesus healed people, those who was in need to be healed.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Mtu mmoja alinipigia simu akiwa Manyara, akasema nimeona kwenye YouTube
Hallelujah. Someone called me, one was in Manyara. Then says, I saw in YouTube and I'm getting trouble with.
na ninasumbuka sana. Akasema nilikuwa ni tajiri sana,
Then said, I was rich enough,
lakini sasa hivi vitu vyangu vingi vimepotea na ninaogopa kuishi katikati ya watu.
but I lost everything of which I was. I fear now to live within the people.
Ninaishi kwenye misitu.
I don't live in forest.
Nikitoka huko usiku sana narudi nyumbani kwangu, asubuhi sana ninaondoka, kwa sababu sitamani watu wanione niko nyumbani, kwa sababu wanajua mimi nilikuwa ni mtu wa kuingia na kutoka.
When I get at night now, I come back to my home. Then early in the morning, I get out. I don't want to see people when I'm because they found out someone to come and go.
Nikamwambia huko kwenye misitu huko utakuja kuwaletea tu matatizo macho na nyoka, kwa sababu atakuona nani msituni?
Then I said, there to the forest, you will be bited with the snake. Who will see you to the forest?
Lazima ukae chini utafakari, ni
You have to see